Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imekamilisha taratibu zote muhimu za kupiga kura ikiwemo kusambaza vifaa muhimu katika vituo vyote vya kupigia kura kwenye visiwa vya Unguja na Pemba, uchaguzi ambao utafanyika Oktoba 28. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Hamid Mahmud amesema uchaguzi huo unatanguliwa na upigaji kura wa mapema utakaofanyika hapo kesho Oktoba 27, lakini utakaohusisha makundi maalum. Kwa taarifa zaidi hivi sasa tunajiunga moja kwa moja na mwandishi wa BBC Halima Nyanza aliyoko visiwani Zanzibar. Halima, habari ya jioni.
Nzuri Karo, na kupata vilivyo.
Naam, mpaka sasa ikiwa imebaki saa chache kwa upigaji kura wa awali kuanza, kipi kilichojiri hii leo?
Na Karo, kama ulivyosema, ni dakika za mwisho mwisho zoezi la upigaji kura kuanza, mengi yakiwa yamejiri, ambapo hii leo chama cha Chadema kimekamilisha kampeni zake za uchaguzi kama tulivyoshuhudia jana, vyama vingine ikiwemo cha ACT Wazalendo na CCM nao pia walikamilisha kampeni hizo. Mbali na kufanyika kwa zoezi la usambazaji wa vifaa vya uchaguzi vya upigaji kura hii leo, lakini pia leo nacho chama cha ACT Wazalendo kilikutana na waandishi wa habari na kuzungumza mengi, ikiwemo kuitupia lawama tume ya uchaguzi, ambapo mgombea urais kupitia chama hicho na mwenyekiti wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad, mbali na kusisitiza kuwa uchaguzi kwamba kwa mtazamo wao wanaona kwamba uchaguzi hautakuwa huru na haki, lakini pia aliona kwamba hakuna sababu uchaguzi huu kufanyika kwa siku mbili mfululizo na kuona kwamba kisiwa hiki chenye watu wachache uchaguzi ungeweza pia kufanyika kwa siku moja tu. Lakini pia amesema ZEC imewanyima nafasi ya wao viongozi kuwa waangalizi katika uchaguzi huu kama alivyoelezea hapa.
Pia wagombea wetu wote na viongozi wa chama wamenyimwa fursa ya kuwa waangalizi. Wagombea waliambiwa wangepatiwa barua maalum ya utambulisho badala ya vitambulisho. Kwa masikitiko makubwa, hadi sasa hakuna mgombea hata mmoja aliyepatiwa barua hiyo, nikiwamo mimi mwenyewe. Mpaka sasa hivi sijapata barua hiyo. Haya hayatokei kwa bahati mbaya. Pia walidhani pengine ACT Wazalendo itagomea uchaguzi huu. Tumeliweka wazi kabisa, mara hii hakuna kugomea uchaguzi.
Naam, Halima, tume ya uchaguzi Zanzibar imesema chochote kuhusiana na tuhuma hizo?
Karo, nimejaribu kuwasiliana na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi jioni hii, lakini kutokana labda pengine yupo katika majukumu mengi, ukizingatia zimebaki saa chache tu kufanyika kwa zoezi hilo, hakupokea simu. Lakini nilibahatika kuzungumza na mmoja wa maafisa wa tume hiyo ya uchaguzi Zanzibar, ZEC, akanijibu kwa ufupi tu kwamba tuhuma hizo dhidi yao sio za kweli.
Naam, na kwa jumla tume ya uchaguzi imezungumzia uchaguzi wa kesho.
Naam, mbali na masuala mengine, mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi Zanzibar Hamid Mahmud amewataja pia wagombea wapiga kura ambao watahusika watakaoshiriki katika zoezi la kesho la kura ya mapema kwamba ya kesho ambayo itafanyika tarehe 27 kuwa ni pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi katika vituo vya kupiga kura, askari polisi, wajumbe na watendaji wa tume, pamoja na wapiga kura watakaohusika na masuala ya ulinzi na usalama siku hiyo ya uchaguzi. Lakini kumbuka tu kesho ni vituo maalum tu ambavyo vitafunguliwa, huku vituo vingine vikifungwa mpaka siku ya uchaguzi wenyewe Oktoba 28, ambapo siku hiyo ndio wapiga kura wote wataruhusiwa kushiriki katika zoezi hilo, kama anavyoelezea zaidi mwenyekiti wa ZEC.
Tunasisitiza kwamba kwa kuwa kesho hakuwa na daftari la wapiga kura katika vituo vyote, wananchi hawatakiwi kwenda vituoni kwa kupiga kura isipokuwa kwa wale tu ambao orodha yao imewekwa vituoni kwa ajili ya kupiga kura ya mapema. Tarehe 28 mwezi wa 10 upigaji kura utafanyika katika vituo vyote vya kupiga kura ambavyo kila kimoja kitakuwa na wastani wa wapiga kura 450. Wapiga kura wote watapiga kura siku hiyo isipokuwa wale ambao watakuwa wamepiga kura ya mapema. Mpiga kura yoyote aliyekwisha piga kura ya mapema ataijaribu kutaka kupiga kura mara ya pili, akigundulikana atachukuliwa hatua za kisheria.
Naam, huyu ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Hamid Mahmud. Halima, wananchi nao wanasema nini kuhusu uchaguzi huu?
Nilipata bahati ya kuzungumza na baadhi yao, wao waliniambia kwamba wako tayari kupiga kura.
Kwa jina naitwa Mgaya Omari. Siku ya tarehe 28 kiukweli ni siku ya haki yetu ya kupiga kura kwa wananchi sote. Kiukweli na washauri ndugu zangu, marafiki, twendeni tukapiga kura, tumchague rais mpya. Itakuwa vizuri sana, vizuri zaidi. Elimu ya kupiga kura nimeifahamu vizuri, vizuri sana.
Sababu awali tumeanza kujiandikisha, tuna vitambulisho vyetu na sehemu zetu za kupigia kura zipo kila mahala.
Mimi naitwa Ali Omari Bakari, ni mkazi wa Jang'ombe. Napiga kura kama kawaida. Ya, nitashiriki.
Elimu ishapata tu na kupiga kura kawaida yangu tarehe 28 kupiga kura tu. Siku ni moja tu tuambiwa tarehe 28 tukapiga kura basi. Kama sisi ndio tuliwekwa tarehe 28 ndio kupiga kura siku yetu. Au wengine siku yao walikuwa tarehe 27 wao watakwenda ni watu maalum tumeambiwa. Wewe mwenyewe mtu maalum anajijua. Ulikuwa husiki huwezi ukaenda.
Naam, hayo ni maoni ya baadhi ya Wazanzibari kama walivyozungumza na mwandishi wetu Halima Nyanza loko kwenye visiwa hivyo.
Na wiki imebaki siku moja kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Tume ya uchaguzi nchini humo imekanusha taarifa zinazoonekana mtandaoni kwamba kuna vituo hewa vya kupiga kura. Haya yamesemwa na mkurugenzi wa uchaguzi Daktari Wilson Mahera. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau akiwa Dodoma. Abu, karibu sana. Siku hatimaye zimeisha. Vipi kampeni za lala salama zinakwendaje huko?
Naam, kampeni zinakwenda vizuri na kama walivyosema ni lala salama. Kwa maana hiyo wagombea sasa hivi wanajaribu kutumia wakati huu ambao umebakia kuhakikisha kwamba wanawafikia wafuasi wao ama mashabiki wao na kuweza kuwashawishi dakika za mwisho. Tunaona kwamba kwa mfano mgombea wa chama cha Chadema anamalizia kampeni zake au anafunga kampeni zake kule jijini Dar es Salaam, na vile vile tunaona mgombea wa chama cha CCM ambaye ni Rais John Pombe Magufuli naye anakuja kumalizia kampeni zake hapa Dodoma.
Na tunaona kwamba tume imekaa na taarifa za kuwepo kwa vituo hewa. Je, kuna hatua zozote wamesema zitachukuliwa dhidi ya waliotoa uzushi huo?
Na bila shaka, kwanza kabisa imesema hizo taarifa au madai yanayosambazwa katika mitandao sio ya kweli na kwamba hakuna vituo hewa wala daftari la mpiga kura hewa, na vile vile imesema iwapo basi watu wana ushahidi wajitokeze kuthibitisha madai hayo. Na awali alizungumza Dr. Wilson Mahera ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi kama hivi hapa tunavyomsikia.
Napenda kuhakikishieni kwamba jambo hilo ni uongo na uzushi wenye nia ya kuichafua Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuchafua mchakato mzima wa uchaguzi ambao umefanyika kwa weledi wa hali ya juu na umetumia gharama kubwa tangu maandalizi ya daftari la kudumu la wapiga kura, vituo vya kuandikisha wapiga kura, vituo vya kuandikisha wale wanaojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na vituo vya kuandikisha wapiga kura.
Naam, Abu, tunaona wadau mbalimbali hivi sasa wamejikita katika kunadi amani. Hii nayo ikoje?
Naam, sahihi kabisa. Sasa hivi nguvu zinazotumika ni kujaribu kutuliza munkari kwa miongoni mwa wananchi, na vile vile baadhi ya wadau wameanza kujitokeza na kusema kwamba wanajaribu kuwajenga kisaikolojia wagombea mbalimbali wa vyama vya kisiasa ili waweze kukubali matokeo yatakavyokuwa pindi yatakapotangazwa na tume ya uchaguzi baada ya uchaguzi. Tumsikie John Shibuda hapa ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya kisiasa nchini Tanzania.
Kuandaa wagombea wote wa dhamana mbalimbali, udiwani, ubunge na kiti cha urais bara na visiwani, wawe tayari kisaikolojia kupokea matamu na machungu yatakayotangazwa na tume ya uchaguzi. Na tume ya uchaguzi wanatarajiwa kutangaza si yao binafsi, bali maamuzi ya wananchi kupitia masanduku ya kura.